Uhali gani mtazamaji wa Wananchi TV, karibu katika taarifa ambayo imetufikia kunako dawati letu la habari kwa siku hii ya leo, ikiwa ni taarifa ya uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo Julai 2, 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Seleman Said Jafo ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Jafo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji ambaye ni mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Mhandisi Yahaya Ismail Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Heli Abdul Mahimbali ambaye atapangiwa kazi nyingine. Bwana Yusufu Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwenda alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Bwana Alfayo Japani Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kidata alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Taarifa hii imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Naam, huo ndio uteuzi ambao umefanywa leo Julai 2, 2024 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Teuzi mbalimbali zimefanyika hii leo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, ambapo viongozi mbalimbali wameteuliwa akiwemo Mheshimiwa Dr. Seleman Said Jafo ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara, ambapo kabla ya uteuzi huu Mheshimiwa Dr. Jafo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji, amemteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Mhandisi Yahaya Ismaili Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Madini, ambapo kabla ya uteuzi huu Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Heli Abdul Mahimbali ambaye atapangiwa kazi nyingine. Lakini vile vile Bwana Yusufu Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo kabla ya uteuzi huu Bwana Mwenda alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Na pia Bwana Alfayo Japan Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huu Bwana Kidata alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Naam, hizi ni ripoti kutoka Wananchi TV zilizowasilishwa nami Manon kupitia Wananchi TV. Kwa maoni na ushauri kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika kwa siku ya leo, unaweza ukatuandikia kupitia sehemu ya kuacha maoni yako kwa hapo chini.